Hospitali ya Mwananyamala na niko na mmoja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na ndugu yetu Sam wa Ukweli ambaye siku ya leo amefariki dunia, na tuko hapa hospitali ya Mwananyamala. Brother, vipi?
Salama tu.
Aisee, pole sana na msiba.
Asante.
Sam alikuwa ni nani kwako?
Sam ni mshikaji wangu na pia kama ndugu yani, unajua yeah. Na pia ni msanii wa ambaye anakubaliana sana, msanii wangu yani, ukisema hivyo ya ni mtu ambaye anafanya ngoma free kwangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo taarifa za kufa kwake ama kifo chake kimetokana na nini hasa kwa wewe jinsi ambavyo unafahamu?
Ni ugonjwa, lakini ugonjwa wenyewe kidogo umekuwa tata kwa the way alivyomaanisha yeye. Anasema alikuwa anaugua ukimwi.
Alikuwa anaugua ukimwi.
Pia kifupi kwamba alikuwa anaugua ukimwi, lakini ukimwi wenyewe sio ukimwi ambao watu wengi watu wote wanaujua. Anasema ni ukimwi ambao wa kurogezewa.
Ukimwi wa kulogezewa, yani amerogwa ukimwi.
Amerogwa ukimwi, sio ukimwi kabisa, kwa sababu tukamuuliza kwa nini unasema hivyo, alivyosema kwamba alichojibu yeye anasema kashatumia dawa za hospitali hazikumsaidia lolote, tofauti na wengine wakitumia inawasaidia.
Wewe ulifanya jitihada zote kuhakikisha kwamba hicho anachokizungumza ni cha ukweli? Ulienda naye hospitali labda kujua kwamba hicho anachokizungumza ni cha ukweli?
No, lakini kwa sababu hata taarifa yenyewe alitupa ghafla, unajua tulikuwa studio, like alikuja tu akasema bwana, no, naomba tuongee ndani studio. Tulikuwa tumekaa nje, naomba tuongee ndani, tukaenda
Akaomba kuongea wawili, wewe na yeye.
sio wawili, watu kama watu wahusika wa studio, kwa sababu tuko wanne. Ya, tukatoka tumeomba watu wengine ndani wenyewe tuingie na Sam, kwa sababu tunajuaga kwamba tukitaka kuongea kitu lazima bwana na nyimbo hii na hivi, tunajuaga kawaida. So tulipoingia studio ndani tukafunga mlango, tukasema yeye sema, ikabidi atuweke wazi kwenye jambo hili. Bwana, ndugu zangu, kuna kitu nataka kuambia ni hiki na hiki. Sisi tulishtuka sasa kikawaida kwamba ukimwi yeye. Kabisa, turudi kwenye mudi ya kawaida, unajua. Basi baadaye akasema bwana, naomba niongelee vitu vyangu vilivyonikuta. Umeona? Kwa kudai ukimwi wenyewe kwa sababu ni wa kurogezewa, ataimba nyimbo. Basi
Wazazi wake ilikuwaje? Mliwafikishia taarifa kwamba labda alikuwa na tatizo hilo?
yani baadaye tulimfikishia mhusika ambaye mke wake pamoja na meneja wake, japo alikuwa yeye hataki, lakini hali ilivyoendelea ilibidi tu tuwaambie pasi naye kujua. Umeona, na wao walisema tutakuja basi kesho saa 4 kuja kumuona na nini asubuhi. Yani story imeanza huko, umeona, toka Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
Kwa alikuwa anaugua mfululizo.
Yeah, lakini kuanzia Jumatatu ndo alikaa rasmi studio, akasema mimi sirudi tena nyumbani. Lakini Jumamosi alikuja akafanya nyimbo akaenda kwao kwake. Jumapili alivyorudi akasema anaichukua nyimbo anapeleka kwa mke wake kama demo, kapeleka. Jumatatu alivyorudi pale, kwa maana alikuwa anasema mimi leo sitaki kwenda nyumbani, nataka mpaka nyimbo iishe ndio niondoke nayo. Jamaa alikuwa lazima alale studio. Kama tukawa naye Jumatatu, Jumanne mpaka leo Jumatano ambapo tumemaliza nyimbo yake na kila kitu na ndio anakufa.
Aisee, kwa sasa mna mipango gani ya nyimbo?
Hata hatujui, yani hata hatujui.
Taarifa kwa wazazi wake zimefika, lakini
Tumemfikishia mke wake na meneja wake, na leo pia baadhi ya ndugu zake nafikiri wamepigwa simu hapo.
utaratibu sasa ukoje kuanzia sasa hivi, labda tuupate kutoka kwako utaratibu.
Mimi sijui lolote, labda umcheki meneja wake anaitwa Amri.
Amri the business ndio meneja yake.
Yeye ndio atafuatilia hizo taratibu na atajua, atawafikishia ndugu zake kama watampa utaratibu. Sio wenyewe tunasubiri hapa tujulishwe na kinachotokea nini.
Okay, nashukuru sana kwa maelezo yako brother. Hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka kwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri na Sam wa Ukweli, ambao siku ya leo amefariki katika hospitali ya Sinza na kukimbizwa hapa Mwananyamala na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya Mwananyamala. Endelea kutufuatilia katika akaunti zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya taarifa zaidi ambazo zitawaijia katika taarifa hizi za kifo cha ndugu yetu ama msanii ambaye afahamika kwa jina la Sam wa Ukweli.